A to Z kuhusu mkuu wa dini ya Dimayo. Hii ni sehemu ya kwanza. Jina langu naitwa Ali Katalambula. Kijiji cha Nguliguli, kata ya Nguliguli, kilichopo mashariki mwa wilaya ya Maswa na kaskazini mwa wilaya ya Bariadi huko mkoani Simiyu, zamani ikifahamika kama Shinyanga, inakadiriwa kijiji hiki kuwa na idadi ya watu wasiopungua 6,000. Wakazi wa kijiji hiki wanajishughulisha zaidi na ufugaji na kilimo.
Kilimo shadidi, kilimo shadidi.
Ni Nguliguli ndipo inapopatikana familia ama ukoo mkubwa wa Mzee Dwese Gandi, ambapo ndipo anapozaliwa kuhani na muasisi wa imani au dini ya Dimayo, Gambish Dwese, maarufu kama Papa Dimayo wa kwanza. Papa Dimayo alizaliwa Machi 14 mwaka 1962 akiwa ni mtoto wa sita kati ya saba wa Mzee Dwese Gandi. Amelelewa kwa hekima na kimo hadi alipofikisha umri wa miaka 10 ndipo akapelekwa shule na kuanza darasa la kwanza shule ya msingi Nguliguli. Kwa mujibu wa walimu wake, Mwalimu Paul Machibya na Didas Bahasha, wanasema uwezo wa Papa Dimayo darasani ulikuwa mkubwa kiasi cha kumshangaza kila mmoja, na hasa akiwa mahiri kwenye masomo ya hisabati na sayansi. Hali hii ikapelekea kuwa kipenzi cha walimu na wanafunzi. Akiwa ni kijana mdogo barobaro wa miaka 12, tayari Papa Dimayo alisombwa na ndoto kubwa ya kuwa mwandishi wa vitabu na habari. Kwenye kitabu chake cha Makosa Yangu, Chanzo cha Umaskini Wangu, Papa Dimayo amekaririwa akisema kwamba akiwa darasa la sita alivutiwa kwa kiasi fulani kusoma vitabu vya riwaya ya Kiswahili, tabia aliyoirithi kutoka kwa kaka yake mkubwa Paulo Machibya, ambaye alikuwa na ulevi mkubwa sana wa usomaji wa vitabu, na hilo likamvutia na kutamani kuwa mwandishi mkubwa wa vitabu na habari. Mwezi Oktoba mwaka 1979 Dimayo akamaliza elimu ya msingi, lakini kwa bahati mbaya sana akashindwa kuendelea na masomo ya sekondari kwa kile kilichoonekana ni ufinyu na uchache wa shule za sekondari kwa miaka hiyo. Kutoendelea na masomo, jambo hili lilimpa unyonge mkubwa sana Papa Dimayo kiasi cha kuona ndoto zake za kuwa mwandishi wa vitabu zimefikia ukingoni. Dunia ikamkaribisha kijana huyu akisukuma mwenye ndoto kubwa kwa tabasamu la kejeli. Maisha ikawa ni mithili ya bahari yenye kina kirefu, na sasa ikampasa aweze kupiga mbizi ili kujiokoa kwenye baa la njaa lililoikumba taifa katikati mwa miaka ya 80. Ile ndoto ya kuwa mwandishi mkubwa wa vitabu sasa ikapitia dirishani na kuishia zake, na sasa alipaswa ajitafute, aoneshe ukomavu wake kama ngosha wa Kisukuma, ikiwezekana apewe mke na ng'ombe, aanze maisha yake ya ukubwa. Katika baadhi ya ushuhuda wake, Dimayo anasimulia, anasema akiwa na miaka 16 tu, japokuwa alikuwa akiishi kijijini, tayari utoto wa mjini ulikwisha mjaa na akawa anafanya kile watoto wa mjini wanaita mission town. Hivyo hata baa la njaa kwenye familia yake halikuwa na athari kubwa, kwani alihakikisha hakuna mwanafamilia hata mmoja akilalamika njaa. Mambo yote haya yakamfanya Papa Dimayo kuwa mtoto kipenzi kwa baba yake Mzee Dwese Gandi. Katika nyakati zote hizi za makuzi yake, Dimayo alikuwa ni Mkristo muumini wa dhehebu la Wasabato. Inasimuliwa kuwa alikuwa ni mzuri sana akifanya ibada na kufuata mafundisho yote ya imani ya Kikristo na akijifunza kuisoma Biblia kwa tafakuri na fikra ya kinifu. Kanisa lilimpa cheo cha Pathfinder, yaani watafuta njia. Hii ni kutokana na uwezo na ubunifu wake, hasa umahiri katika kukariri vifungu Na visa vya Biblia Takatifu. Kwa mujibu wa kaka yake, anasema Dimayo aliweza kukariri aya ama sura hata tatu tofauti bila kukosea hata neno moja ndani ya Biblia. Pamoja na kutamatika kwa ndoto yake kubwa ya kuwa mwandishi wa habari na vitabu, sasa Msukuma huyu akawa msomi mzuri wa Biblia kila alipopata nafasi ya shughuli zake za Mission Town katika mitaa na viunga vya Bariadi na Maswa. Hii ni sehemu ya kwanza ya A to Z kuhusu kuhani wa dini ya Dimayo. Usikose kufuatilia na kusikiliza sehemu ya pili kuhusu historia hii ya kweli inayomhusu kuhani na kiongozi wa dini ya Dimayo. Mimi ni Ali Katalambula. Chao.